Oggi iniziamo un nuovo ciclo di catechesi sul tema della preghiera.
Sehemu ya Injili ya Marko inayomwonyesha Timayo Bartimayo yule kipofu mwombaji aliyekuwa anaketi kando ya njia, jinsi alivyopaaza sauti yake kuomba rehema aliposikia kwamba Yesu Mnazareti alikuwa anapita pale. Kilio chake kikasikika na watu wakamtia heshima, akapata nafasi ya kuonana mbashara na kuzungumza na Kristo Yesu aliyemponya kutokana na imani yake thabiti, na hatimaye akaanza kumfuata njiani. Ni kiini cha fumbo la sala. Baba Mtakatifu Francisko siku ya Jumatano tarehe 6 Mei 2020 ameanza mzunguko mpya wa katekesi kuhusu fumbo la sala, chemchemi ya imani na kilio kinachobubujika kutoka katika undani wa mwamini kwa kujiaminisha mbele ya Mwenyezi Mungu. Timayo Bartimayo yule kipofu ni kati ya watu wenye mvuto wa pekee katika fumbo la sala. Kama ilivyokuwa kwa akina Zakayo mtoza ushuru, mwana wa Timayo, Bartimayo aliposikia kwamba Yesu Mnazareti anapita karibu yake, alipiga kelele na kusema, Mwana wa Daudi, Yesu unirehemu. Sauti hii iliwachefua baadhi ya watu, wakataka kumnyamazisha na kumshikisha adabu, lakini Bartimayo akazidi kupaza sauti akisema, Mwana wa Daudi, Yesu unirehemu. Hiki ni kielelezo cha mwamini anayeomba rehema kutoka kwa Mwenyezi Mungu bila kuchoka. Bartimayo kipofu anamtambua Kristo Yesu kuwa ni mwana wa Daudi, yaani Masiha. Hii ni kiri ya imani kutoka kwa mtu ambaye alidharauliwa na watu wote pale njiani. Kristo Yesu akakisikiliza kilio chake kwa sababu aligusa sakafu ya moyo wake kiasi hata cha kuwa tayari kumfungulia malango ya wokovu. Yule waliyetaka kumshikisha adabu sasa amepewa jeuri, anaitwa na Kristo Yesu ambaye anamuulizia kile alichotaka kutoka kwake. Bartimayo anasema, kwa hakika kabisa, mwalimu wangu, nataka nipate kuona. Yesu anamponya kwa sababu ya imani yake thabiti. Katekisimu ya Kanisa Katoliki inasema unyenyekevu ndio msingi wa sala na hali inayotakiwa kupokea kwa wingi paji la sala. Mwanadamu ni mwombaji mbele ya Mwenyezi Mungu ambaye huwa ni wa kwanza kuwatafuta waja wake na kuwaomba maji ya kunywa. Hii ni kwa sababu Mwenyezi Mungu, anasema Baba Mtakatifu, ni kilio cha ndani kama ilivyokuwa kwa Bartimayo kipofu, na kamwe hakiwezi kufumbwa mdomo na kunyamazishwa. Imani ni matumaini ya kuweza kuokolewa kutokana na shida zinazomwandama mwamini. Kama mwamini asikubali kuendelea kukaa katika mazoea, lazima apaaze sauti yake ya imani kumwelekea Mwenyezi Mungu. Bartimayo kipofu ni kielelezo na mfano bora wa kuigwa kwa udumifu katika sala, na hatimaye Kristo Yesu akamsikiliza na kumponya upofu wake. Kutoka katika sakafu ya moyo wa mwanadamu kuna sauti inayolia kila kukicha. Hii ni sauti inayouliza maswali kuhusu maisha ya mwanadamu hapa ulimwenguni, na hasa zaidi pale mwanadamu anapoanza kutembea katika giza la maisha. Huo ndio mwanzo wa kupiga kelele na kusema, Mwana wa Daudi, Yesu ni rehemu. Hiki ni kielelezo cha sala ya hali ya juu inayokimbilia na kuambata fumbo la huruma ya Mungu katika maisha ya mwanadamu. Wakristo katika sala na maombi yao wanaungana pia na waamini wa dini mbalimbali duniani. Mtakatifu Paulo anapowaandikia Warumi anasema, kwa maana twajua ya kuwa viumbe vyote pia vinaugua pamoja, navyo vina utungu pamoja hata sasa. Baba Mtakatifu Francisko anahitimisha mzunguko mpya wa katekesi kuhusu fumbo la sala kwa kusema, wasanii wamefanikiwa sana kumwonyesha mwanadamu kuwa ni mwombaji mbele ya Mwenyezi Mungu. Hii ni tafsiri nzuri sana ya maana ya binadamu, yaani mwombaji mbele ya Mwenyezi Mungu.